Unajua ni nini? Picha yako sawa, lakini sasa huko kijijini sasa sawa ni unataka tupige picha. Sasa kutoka hapa hadi Dar es Salaam jamani, mimi uwezo wenyewe sina. Itakuweje sasa? Ha? Nauli sasa ndo sina. Unasikia?
Ndugu yangu.
Ah, naam.
Nawasi.
Oh, say, ngoja kwanza, nitakutumia picha tu. Tuma 150,000 kwa ajili ya angalau nije tupige picha. Najua umenimisi sana.
Ah, sasa ndugu yangu, kwa vipi mwana?
Vipi? Ngoja kwanza nitakupigia baadaye.
Habari za siku nyingi lakini mbona nakusikia unahangaika hangaika?
Samani mpenzi wangu. Safi si.
Kulikoni ndugu yangu?
Sasa hapa nina demu aisee. Unaona? Sasa huyo demu anataka nimtumie picha. Unaona? Wakati mimi utaalamu wa picha kutuma sijui.
Utaalamu wa picha kutuma hujui.
Unaona? Alafu sasa mimi nilikuwa namwambia hivi, atumie kama 150,000 kusudi nifike kule Dar es Salaam. Unaona?
Hela yote hiyo kijana. Unajua nini? Mimi hapa nina habari. Unajua habari njema ni ipi? Yaani hapo uliko
Sijui kaanza zile habari zako za hela.
hamna, sio habari za hela. Yaani unajua ni nini? Kuna DJ anaitwa DJ Mkali wa Wakali kutoka Nyamavura moja.
Mungu mnyamavura huyu.
Ukisearch nani YouTube nani unampata. Yaani huyo DJ ana uwezo mkubwa sana. Ana uwezo wa kushika kama hapo ulikuwa unahangaika na nani huyo mpenzi wako atoke utoke huku kijijini uende huko Kahama.
Sawa.
Na wakati ungetumia jero ukapata picha yake 500 moja tu.
Sawa. 500 hii moja. 500 moja.
Ile 500 ndio inayokusababisha mpenzi wako imtoe kule imfikishe huku na bado upige naye picha. Unajua unapiga naye picha vipi? Anatuma, anajipiga picha yeye.
Sawa.
Akishajipiga picha kule Dar es Salaam.
Kule Dar es Salaam kule.
Alafu sasa anakutumia nani WhatsApp.
Sawa.
Akikutumia WhatsApp moja kwa moja, huyo DJ kazi yake sasa anashika ile picha yako anakupiga, au na wewe unajipiga. Unamtumia picha kupitia kwenye WhatsApp yake na ile picha ya yule mpenzi wako, picha zote mbili. Ezi ukihitaji mazingira ya nyuma, mfano hapa nikipiga picha kuna ile nyumba inaonekana.
Sawa.
Ile nyumba anaweza kaitoa ukabaki, mfano mimi na wewe tukabaki, alafu akachukua gorofa akaweka nyuma, yani mkajikuta na mpenzi wako mmeshikana hivi kabisa. Na hivi.
Bali nikuulize. Kwa mfano anawezaje kubadilisha haya mazingira? Afu tuwe kwenye si nyumba ya matope hiyo ndugu yangu itabadilikaje kwa magorofa jamani?
Yaani ndugu yangu unajua nini? Sasa hivi ni mwendo wa kidijitali, hakuna mtu kuhangaika. Yaani hapa nachukua haya mazingira ya nyuma kabisa
Sasa twende haraka haraka. Fanya hivi. Kwa hiyo namba ya huyo DJ unayo?
Huyo DJ mimi naye.
Sijui ni DJ, sijui ni nani unayo?
DJ mimi naye.
Kwa hiyo unaweza ukanisaidia hiyo namba nikamtumia yule akapiga picha yake alafu akamtumia huyo DJ.
Ehe.
Alafu mimi nitampigia huyo DJ kusudi aje nyumbani anipigie picha alafu atuunganishe. Nikiona ndugu yangu kweli mambo yamekuwa sawa, mimi nitakupa sawa.
Utanipa soda.
Nitakupa soda.
Yaani unajua nini? Hiyo habari umekuwa wa kwanza kuipata. Kwa sababu yani watu wengi wanahangaika, watu wengi wanahangaika, wapenzi wao wetu wanaenda kupiga picha naye.
Siku nyingi alikuwa ananisumbua.
Yaani huyo DJ hata kama nikiwa siko pamoja na wewe, ananileta tunakuwa pamoja.
Kwanza ni hivi.
Kwa hiyo nikitaka naweza nikakushika vyovyote vile.
Sikiliza, mchongo ni hivi mwanangu, sawa? Hiyo tarehe moja ile. Nataka angalau mambo yawe yamesha kaa unyama.
Kaa unyama.
Alafu niko na kimwana changu pale pembeni nini masoda zagazaga hivi.
Hapo tayari.
Kwa hiyo naomba hiyo namba basi.
Hiyo namba mimi nimeshaikariri kichwani kwa sababu ni siku nyingi nilikuwa nahangaika. Unajua ukipata namba ya mtu ambaye umehangaika sana, unaweza ukaipata, yani unaikariri.
Sawa. Nisaidie ndugu yangu, nisaidie.
Yaani hiyo namba ni 06 16 04 13 94.
06 16 04 13 94. Haya.
Kwa hapo ukimpigia, hata ukitaka ukituma hata ujumbe kwa WhatsApp, yani yeye anakuwa haraka sana kukujibu, mambo yako yanaenda vizuri.
Sawa.
Picha yako unatuma WhatsApp, namba nani, picha ya mpenzi wako unatuma WhatsApp, yale ya nyuma yote anayaondoa na waunganisha mkiwa wawili, mambo yanakaa fresh.
Hebu irudie nione.
Yaani hiyo yenyewe ni 06 16 04 04 13 94.
06 16 04. Sawa. 13 94.
Yaani hiyo ndio namba yake.
Ngoja sasa. Leo ni Ijumaa. Ngoja nikimbie, nichukue bodaboda. Nichukue bodaboda, nikaweke kifurushi, nimtumie namba yule demu wangu. Sawa. Nikishamtumia sasa, awasiliane, nimwambie awasiliane na huyo DJ.
Na huyo DJ.
Akishawasiliana naye, na mimi nitampigia tena. Angalau aje nipige picha na yule amtumie picha yake.
Yaani hata sipohangaika DJ yeye. Wewe piga picha yako, mtumie WhatsApp DJ kwenye hiyo namba na mpenzi wako mtumie kwenye hiyo namba. Ukitaka hata gorofa uliolipenda mjini, unaweza kalipiga picha ukamtumia na lenyewe.
Kumbe mambo ni huko huko kwenye mtandao.
Yaani huko kwenye mtandao tu mambo yanakaa sawa kinyama yani.
Sawa.
Usihangaike sana ndugu yangu.
Nashukuru, nashukuru sana. Kwanza ngoja nimpigie sasa hivi.
Mpigie.
Kwa hiyo
Kwa mimi ngoja tuseme hivi, nilikuwa nakufikishia hiyo taarifa.
Sawa sawa.
Ngoja niende kufikishia taarifa mtu mwingine.
Sawa.
Ili mambo yakae unyama.
Nenda kawajulishe hiyo habari njema.
Haya, hamna tatizo kijana.
Sawa sawa.
Mimi ngoja niondoke nikawajulishe huko mbele.
Nimpigie kabisa.